Leo nataka nifundishe hapa kitu ambacho Mungu amenipa. Kuna ushindi katika amani. There is victory in peace. Haya, hebu nipate watu wawili huku wawili huku wanisaidie kuniambia amani ni nini?
Uzima na mafanikio.
Ni haki yake.
Amani ni ile mtu kuwa na utulivu ndani ya moyo, yaani kila kitu kimekuwa kama shwari, alafu moyo unakuwa na utulivu.
Anasema amani ni kuwa na utulivu katika moyo, kwamba kila kitu kimekuwa kama shwari. Mmoja huyu
Uzima na mafanikio.
ni haki yake.
Amani ni hali ya kuwa na furaha, huna huzuni wakati wowote uko, yani moyo wako uko, huna changamoto yoyote.
Amani ni kuwa na furaha, huna huzuni wakati wowote, huna changamoto yoyote.
Uzima na mafanikio.
Ni haki yake.
Amani ni utulivu ndani ya moyo,
Utulivu ndani ya moyo.
na amani ni kuwa huru bila ghasia yoyote ndani ya mazingira yanayokuzunguka.
Utulivu ndani ya moyo, kuwa huru bila ghasia yoyote katika mazingira yanayo kuzunguka. Shangilia Bwana kwa ajili yake.
Uzima na mafanikio.
Ni haki yake.
Mi Prophet naweza kusema ni quietness and confidence, yaani ule utulivu na kuamini katika ile hali, naita hiyo ni amani.
Utulivu na kuamini katika ile hali. Huyu anaita hiyo ni nini? Amani. Mshangilie Mungu kwa ajili yake. Mshangilie Mungu kwa ajili ya wamama pia. Kitu cha kwanza ninachotaka tukubaliane, yaliyojibiwa hapo, ambayo ndio amani lazima izae utulivu. Amani lazima izae furaha. Yaani panapo amani ambapo watu wana huzuni, amani haijakamilika. Sasa tunaihamisha kwa amani hiyo ya nini? Ndio kuna mtu alisema amani ya moyo, na in fact sasa hivi nataka kufundisha kuhusu amani ya moyo. Nifundisha ambayo nataka nikufundishe nikusaidie kukupa utulivu na kukupa furaha. Furaha sio kitu cha kukopi. Isipoingia ndani yako ukaisikia, hata ukiwa katikati ya watu wanaoshangilia bado utajiona mpweke, na watu watakuuliza wewe vipi, ngoma uisikii, mbona uchezi? Lakini still isolated, still alone. Amani sio kitu cha kuambiwa na mtu juu juu halafu na wewe ukaanza tu kurukaruka kwamba hey, tuna amani. No, ni mpaka hapa uisikie hapa, sio uione kule. Mpaka amani usikie mzigo ndani unakwambia hutalia tena, unasema yes, this is peace. Unasema hii ndiyo amani, kwa sababu ile sauti imetoka wapi? Ndani.
Amina.
Ukisikia mtu anakwambia hutalia tena, maana yake huyu anakutia moyo, huyu bado. Lile neno ni mpaka ukubaliane nalo, liingie ndani, kuna vitu lifanye. Likishafanya lile neno ndani, sasa ndio na wewe ile sauti hauisikii tena kutoka kwa yule dada, kwa yule kaka. Ile sauti unaisikia kutoka ndani ya moyo. Hapo tayari kuna vitu vimeshafaa, na hapo utaisikia amani. Wala hamna shida mtu kukwambia kwamba mbona huna amani, utamwambia nina amani. Kwa nini? Naisikia kutoka ndani. Kabla sijakupa maandiko, nataka ujue uthamani wa amani, the validity of peace. Kwa nini nataka niseme kuhusu uthamani? Kwa sababu kuna watu, unajua jambo lolote ukiwa nje inahitaji uwe mtulivu sana kuanza kulifahamu hilo jambo. Mtu ambaye hana amani hawezi akakwambia nitaipata amani kesho. Mtu ambaye hana amani hawezi kukuahidi. Mtu ambaye hana amani hawezi akakwambia wiki 3 zijazo nitakuwa na furaha, kwa sababu ile kitu imeshaondoka ndani yake, na jinsi ilivyotwaliwa huenda hata hajui. Anaweza akadhani ni wewe ndio umemvuruga, kumbe akawa amevurugwa na kitu kingine, ili mradi tu amani imetoweka. Na mtu akisha kuwa hana amani, mazingira yote ya yeye kujidhuru yanakuwa ndio mazingira yake rafiki. Na mtu ambaye hana amani, kila kitendo kibaya anachokifanya anakifanya akitaka kijulikane kwamba ndio kitendo cha haki. Mtu ambaye hana amani anaweza akajifungia ndani asubuhi mpaka jioni. Mkamwambia kwa nini umejifungia? Kuna mtu ananidai, aseme nimlipe. Amani isipokuwepo kanisani, waimbaji wataimba, watasema inua mikono, watasema tushangilie, Watasema kila neno, lakini kwako utasikia kama matusi. Kutokuwepo kwa amani pia husababisha utunzaji wa kumbukumbu mbaya. Mtu ambaye hana amani, usizani kwenye moyo wake hasevu vitu, anasevu, lakini vyote anavyosevu ni vya kumjeruhi. Ni mtu mzima, lakini utakuta anamsevu aliyemnyima ada miaka 20 iliyopita. Mtu ambaye hana amani hata kiafya hayuko vizuri, kwa sababu magonjwa yote yatokanayo na msongo wa mawazo yataanza kumfuata, mojawapo vidonda vya tumbo. Uzima na mafanikio, uzima na mafanikio. Kuna moyo. Sasa unaposikia mtu hana amani, sio swala la ufahamu. Ufahamu ni katika kujua hiki ni kibaya au hiki ni kizuri, lakini katika kuinua utashi wa nafsi, moyo ndio umebeba. Na kwa nini moyo umepelekewa taarifa? Kwa nini moyo unapelekewa taarifa ya kutokuwa na amani au kuwa na amani? Kwa nini moyo unapewa mambo mabaya? Ni kwa sababu kila kiungo cha mwili kina sifa zake. Kwa nini katika kulihimidi jina la Bwana Daudi anasema ni nafsi, sio moyo? Kwa nini katika kumwona Mungu Daudi anasema nitainua macho? Kwa nini katika jambo la utashi huu wa mtu kubeba uchungu, hasira, maumivu, kwa nini nakaa kwenye moyo? Yeremia 17:9. Andiko lile pale, kwa sababu wengi wanaliona, naomba tusome kwa bidii. 1, 2, 3. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Unajua kwa nini? Kama jambo zito la kukosa amani lingekaa kwenye sikio, sikio liko nje, huenda watu wangeona rangi, wakagundua sikio likiwa lekundu namna hiyo, mtu kaumizwa, wakasema tusiweke kwenye sikio. Kama ingekuwa taarifa za kukosa amani zinakaa kwenye macho, huenda macho labda yangewasha au yangekuwa makubwa yakazidi kuwa madogo. Watu wakiangalia sema, ukiona macho yamebonyea ujue hana amani. Ingekuwa inakaa kwenye ngozi, labda ngozi ingekuwa na tabia, labda ingekuwa inawasha au inavimba, tungeshajua. Lakini kwa sababu jambo la kukosa amani linahusu mtu binafsi, imebidi liende likakae kwenye kiungo ambacho kwa nje hakionekani, ili uumie vizuri. Shetani naye amejua, amepeleka kwenye kiungo kilichojificha ndani. Kwa hiyo ni rahisi sana kumuona mtu anakusalimia, lakini ndani hakupendi. Ndio maana ni rahisi sana wewe kukosa amani halafu ukamwambia mtu niko sawa, kwa sababu si unajua haoni. Maana hata Biblia imesema hakuna anayeweza kujua ndani ya moyo kuna shida, na hakuna anaweza kufanyaje kujua. Kwa hiyo shetani akawa mjanja, ishu zote za kukudhuru amezipeleka kwenye moyo. Mambo yote ya msingi Mungu hakudili nayo kwenye moyo, alikuwa anadili na nafsi na roho. Hata kwa Ayubu aliambiwa roho yake hutaweza kugusa. Kwa hiyo shetani alijua kabisa kukosa amani siwezi kuweka kwenye roho, lakini nitaweka kwenye mwili ambao Mungu ameniruhusu kuugusa. Kinachokula amani ya mtu mpaka siku ukikijua, huyo mtu ameshapitia matatizo makubwa sana. Hawasemagi watu wasio na amani. Hawezi tu kuamka asubuhi akasema leo sina amani. Utaona tu hayuko sawa. Tusalimianagi hivi. Akwambia bwana, hiyo hiyo inaleo inatosha. Hautajua anachopitia. Kwa siku alikuwa anapiga simu, hapigi tena. Hata ukipiga wewe akipokea, anakwambia kwani kuna shida yoyote? Jambo la moyo ni jambo la mtu binafsi. Hauwezi kuirithi amani kwa kuona tu fulani ana amani, okay, na mimi nina amani. Hauwezi. Narudia tena, watu ambao hawana amani ni ngumu sana kujua. Huwezi kumjua. Saa mnakuja kujua ni saa ameacha kimemo, ameacha kikaratasi, nimejiua asilaumiwe mtu. Ndio mnaanza kujua kumbe alikuwa ana tatizo. Ukifuatilia utagundua tatizo lilikaa kwa muda mrefu, lakini kwa sababu Biblia inasema hicho kitu kimekaa moyoni na hakuna mtu awezaye kujua, basi kwa sababu moyo kibinadamu hatuwezi kujua, tutadili upande wa pili kiroho, lazima tujue. Haleluya, haleluya! Hivi mnanisikia vizuri? Nataka amani yako irudi. Na wale mlio na amani, nataka asiwepo atakayeondoa amani yako. Sema amina. Sema Nimekuja hapa kwa sababu naelezwa kwa nini kukosa amani kunaenda kwenye moyo. Biblia inasema ni kwa sababu moyo, katika viungo vyote vya mwili, moyo ndio kiungo decisive, kiongo kabisa. Kwa hiyo hata binadamu akitaka asambaze umbea, anamtafuta yule mtu ambaye sio mtulivu kwenye kutunza maneno, si ndio? Lazima unamtafuta yule ambaye ukimpa neno anavaa malapa huku anaenda, moja limegeukia huku lingine. Kwa sababu nasema tukimpa huyu, huyu atakaa hizi tabia. Kwa hiyo lazima mtu anataka kueneza uvumi mbaya atamtafuta mtu mwenye kupenda maneno ya uvumi mbaya. Kwa hiyo hata shetani alipokuwa anataka kuharibu mwili wa binadamu, aliangalia kiungo kimoja kimoja, akagundua moyo ulipowekwa ndani ya ulitamkiwa kwamba ni kiungo kimoja hatari kibaya. Shetani akasema mambo mabaya nimepewa mimi. Kwa hiyo ndani ya mwili akachagua kwenda kwenye moyo. Na Mungu alipojua, kwa sababu yeye ni roho, akaona jambo la mwilini alinihusu. Ndio maana Mungu anahusika na roho ya mwanadamu, sio mwili. Kukosa amani ni kwa watu wote. Haiwezekani kusema wanaokosa amani ni wazee. Hata vitoto unaweza kukuta kamekosa amani. Amani ya Kristo inayotupa kuamua itaingia ndani. Anasema ndio ikiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Kwa nini ushukuru? Unamshukuru Mungu kwa kunipa amani inayoamua. Wakati tumejibu maswali amani ni nini, tukapata kama watu wawili au watatu wakasema ni mambo kuwa sawasawa. Moja ya vitu walivyovisema. Lakini kuwepo na amani sio kile kitu kuwa sawa. Imesema amani iamue. Amani kwa nini iamue? Nimeamua kuishi na mlevi na nisipate maumivu. Kwa hiyo una amani katika mazingira ya watu ambao wanadhani utakwazika, wewe hukwaziki.
Amen.
Wanaanza kukwambia hivi, mtoto kwa nini mtoto namna, kwa nini usimfukuze nyumbani? Kwani kuna shida gani? Kwa sababu amani imeamua kwamba mtoto mkorofi nitaishi naye. Amani huwezi kukopi kutoka kwa mtu, lazima izaliwe ndani. Na kwa nini tunaambiwa amani ya Kristo? Kwa sababu katika kitabu cha Yohana sura 15 yote inasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Maana yake Kristo, maana yake kitu kilicho ndani. Maana yake pale anasema amani iliyo ndani mwenu na iamue, sio amani iliyo kwa shosti. Wakubwa, sio amani iliyo kwa mchizi wako, sio amani iliyo kwa msela wako, ni amani iliyo ndani. Sema amani iliyo ndani, iliyo ndani yangu iamue kati yangu na adui, nani mwenye haki? Amani huamua, lakini pia niwaambie, hata kukosa amani huamua. Ndio maana mtu anayekosa amani unaweza kukuta amejipiga risasi, ameamua. Na amani inaweza kuamua. Tahadhari ni hii, kama unaitafuta amani kwamba kila kitu kwanza kiwe sawa alafu ndio niwe na amani, utapata shida. Kwa sababu Biblia imesema duniani mnayo nini? Dhiki, lakini jipeni moyo. Amani inakaa kwenye nini? Moyo. Kwa hiyo haya mazingira tatanishi, watu tatanishi hawaishi, lakini amani ya Kristo itakupa kuamua. Amani inafanyaje? Inaamua kuyakabili mazingira tatanishi ya kwamba hayatatafsiri chochote kitakachokuzuru. Pale unaanza kuwa mtu mwingine. Walikuwa wakikutukana, unaingia ndani unalia siku nzima. Leo akikutukana unasema kwanza tusi la leo sio zito. Maana yake kuna jicho la ndani, kuna jicho la kwenye moyo ambalo hilo linaona kipi ni kipuuze, kipi ni kipe uzito. Mioyo yenu imekuwa vipofu, haioni. Adui anapanda mpaka mioyo imekuwa mizito, hamwezi kuamua. Pointi ambayo ya mwisho nataka kuiweka vizuri, nini maana ya amani ya Mungu, amani ya moyo kutoweka? Utakachoona maana ya amani ya moyo kutoweka, inaingia hali ya kutokusamehe.
Inaingia hali ya kuto kusamehe, na ikiingia hali ya kuto kusamehe, kinachofuatia inakuja hali ya kulipiza kisasi. Mtu yoyote aliyeshika maumivu kwenye moyo hasamehe, na msamaha wake ni mpaka alipize. Nikusaidie kitu, fungua moyo wako, viache viende. Hawa waliokaa ndani, hawa waliofanyika madhara, hawa waliokupa hasira, hawa wanaokufanya usilale, hawa wanaokufanya umefukuza mume, hawa wanaokufanya umefukuza mke, mumetupiana pete za uchumba usoni, hawawezi kuamua juu ya moyo ulioumbwa na Mungu. Moyo ulioumbwa na Mungu, Mungu yuko nje anasema nifungulie mwanangu, nataka niingie. Na Mungu anasema nikiingia nitakuja kula pamoja na wewe. Na mnajua nini Mungu anapozungumza nataka kula pamoja na wewe? Kula pamoja na Mungu, maana Mungu anazungumzia intimacy, anazungumzia fellowship, anazungumzia ushirika mtakatifu. Na ukisha kuwa na ushirika mtakatifu na Mungu, ndio point ambayo unaweza kumwambia Mungu kama unavyomwambia shoga yako, mwambie Mungu, sasa huu ugonjwa unang'oka ugoke. Mungu atakwambia sasa nimekaa na wewe, huo ugonjwa ushatoka zamani, kwa sababu mna ukaribu na Mungu. Ukikaa na mtu karibu, hata binadamu wengine watakwambia hivi, wewe sasa rais alikuwa rafiki yako siku zote, umeshindwa kuongea. Mkiwa karibu na mtu, maana yake mnaanza kushare taarifa, taarifa za faida. Na hata akikukatalia unamwambia kwani mimi sio rafiki yako? Mbona unanikatalia? Unaambia Mungu, kwani mimi sio mtoto wako? Mbona unanikatalia? Kwa sababu gani? Mungu, haiwezekani ukaacha kiti cha enzi uje ukae ndani ya moyo wangu halafu hutaki kunisikiliza. Maana yake umekaa ndani yangu kama mzigo. Mimi sitaki kubeba mzigo, nataka kubeba majibu. Mungu uliye ndani yangu, nataka nikiongea unaambia imekuwa, nataka nikiongea unaambia imekuwa. Ili kutoka leo tusianze kulilia majibu kutoka kiti cha enzi. Kiti cha enzi sio cha kupeleka shida. Kiti cha enzi ni mahali Mungu anaabudiwa tu. Huwezi kwenda kwenye kiti cha enzi ukasema baba nisomeshee watoto. Pale mzee yuko kwa ajili ya watu wake kuinama na kuinuka.